Miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano. Tumeamua, tumefika hapa na kazi inaendelea.
Tupo pamoja tena mtazamaji wa TBConline, na ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, nikwambie tu miaka 4 iliyopita siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, ilikuwa ni tarehe kama ya leo ambapo Rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli aliapishwa kuanza rasmi kazi yake ya kuiongoza Tanzania. Kwa hiyo ni miaka 4 tokea Rais Dr. John Pombe Magufuli aingie madarakani. Tarehe ilikuwa ni kama ya leo. Mimi naitwa Anuari Mkama. Hebu tuangalie magazeti yameandika vipi habari kwa siku ya leo katika kurasa za kwanza na kurasa za mwisho ambayo tunayo hapa. Nalo gazeti la The Citizen katika kurasa wake wenyewe wa kwanza limeandika CAG mpya apishwa huku kukiwepo na utata, na habari picha inamuonyesha majaji, lakini pia CAG mpya ambaye ni General ni Charles Kichere. Huyu ni kirefu chake ni Controller and Auditor General na anaitwa Charles Kichere. Kwa Kiswahili tunasema ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na nikiangalia habari ya chini hapa imeandika bunge lajiandaa kuendesha mijadala pasipo kutumia karatasi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema Dar na Zanzibar kukumbwa na giza kwa takriban siku 3. Ni gazeti la The Citizen nikiliangalia hapa pamoja na wenzangu ambao nipo nao, tunaangalia magazeti eneo hili la Bamaga ambalo tumekuwepo mara kwa mara tukiangalia magazeti yetu hapa. Haya, gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari lile linajiita katika ukurasa wake wa kwanza, JPM asema JPM akata mzizi wa fitna uteuzi wa CAG, na kuna picha yake inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli, lakini pia kuna picha mpya Charles Kichere, na pia kuna picha ya spika wa bunge Job Ndugai, lakini pia kuna picha ya Profesa Asad yupo hapa. Na nikiangalia habari ya chini nasema miaka 4 ya JPM, mawaziri 9 naibu 10 washindwa kasi yake. Wenyewe Habari Leo wameweza kudadavua kwa upande wa mawaziri ambao wameshindwa kasi ya hapa kazi tu ya JPM. Kwa hiyo ukiangalia katika ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hii kwa kina kabisa, ni wakina nani ambao wameshindwa kasi hii. Lakini katika habari za michezo, Yanga iko vizuri, inahitaji muda, asema Zahera. Hiyo habari utakutana nayo, tutaiangalia katika ukurasa wa mwisho. Labda nigeuze tu katika ukurasa wa mwisho. Timu za EAC zatoka Kapa CAF. Kumbuka kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, hakuna timu yoyote ya Afrika Mashariki ambayo imeweza kujitutumua. Yanga imecharazwa goli 3, imetolewa jumla goli 5-2. Gor Mahia nayo hoi. Timu nyingi tu zimeshindwa kupenya katika hatua ya makundi katika michuano hiyo ya Afrika. Yanga iko vizuri, ni kauli ya Zahera, na hapa iko picha yake hapa. Sasa sijui kama wewe ni mpenzi wa Yanga unakubali kwamba timu yako ipo vizuri. Yayo bado yanajadiliwa na bado bila shaka utakuwa unafikiria. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika tamu chungu za JPM miaka 4, na hapa kuna picha nyingi, kuna picha ya Ikulu, kuna picha ya treni meri, kuna picha vitu vingi sana, elimu. Kwa kuna picha vitu vingi sana ambao Mwananchi wenyewe wameamua kuangalia kwa kina, na hii habari inapatikana, ni habari ndefu sana hii, inapatikana katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 na wa 5. Kwa hiyo ukipata nakala yako ya Mwananchi utasoma kwa undani zaidi. Gazeti la michezo katika ukurasa wake, gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, Samatta ajiweka sokoni Liverpool. Zahera asema timu nyingi zinanitaka, hiyo ni kauli ya Zahera. Balotelli abaguliwa Italia, ni habari ambayo ipo juu, na kocha Bayern afukuzwa. Huyu si mwingine bali ni Niko Kovac, amefukuzwa baada ya klabu yake ya Bayern Munich kupiga goli 5, na ni aibu sana kwa Bayern Munich kufunga goli zote nyingi hizo goli 5, kwa sababu hawa ndo timu ambayo tuseme inachukuliwa kwa heshima kubwa sana kule Ujerumani na imechukua ubingwa mara kadhaa. Gazeti la Jamhuri lenyewe katika ukurasa wake wa kwanza, miaka 4 ya kazi ya JPM, na habari picha inaonyesha picha mbalimbali, bomba la gesi, bomba la mafuta bila shaka ili pia ya Tanzania, lakini pia ujenzi, Daraja la Kigamboni, kuna picha nyingi sana hapa, lakini katikati ipo picha ya Dr. John Pombe Magufuli akionyesha dole kwamba mambo safi, mambo mujarabu kabisa. Kampuni za simu zawekeza shilingi trilioni 6 nchini, ni gazeti la Jamhuri. Nikiangalia katika upande wa habari za michezo, mwanzo mwisho wa Zahera Yanga ni habari ambayo ipo katika kiulizo, na yeye bila shaka utakuwa unajiuliza sasa hivi watu wengi wanajiuliza Zahera, je, vipi ataendelea ama ataondoka? Sasa nao Jamhuri wamejaribu kuiangalia. Mimi mwenyewe bado najiuliza hivi sasa Zahera ataendelea ama itakuwaje? Lakini Mkuranga Africa inaibua kidedea ligi ya wilaya. Hii ni Mkuranga Africa, ni ligi za wilaya huko ambayo imeweza kutamba. Nimalizie na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe nimalizie, asante sana. La Nipashe nikimalizia, Asadi anasema sina kinyongo na kwenda kufuga kuku. Asadi amesema kwamba hana kinyongo anakwenda kufuga kuku. Kwa hiyo kama nyie ni mfugaji wa kuku, bila shaka kama ni daktari ama mtabibu, unaweza pia kumwambia, hata kama mtaalamu wa kuku ukapata nafasi ya kumwambia profesa kwamba unatakiwa ufuge kuku hivi na hivi na hivi. Haya, JPM asema ampa maagizo mazito CAG mpya, amtaka aheshimu mihimili mitatu na kutobishana nayo, amtuma kuisafisha ofisi yake. Na habari juu kabisa, daiwa kufariki dunia baada ya kuvuliwa hirizi na polisi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Bila shaka utakuwa unataka kuiangalia ile inakuwaje kwamba amefariki dunia baada ya kuvuliwa tu hizo hirizi. Haya, upande wa michezo, habari kubwa zaidi, habari picha kwanza ambayo inavutia inamuonesha mshambuliaji mtata wenyewe wameita wa Brescia Mario Super Balotelli akijaribu kufunga kwenye mechi ya Serie A wakati wakilala goli 2-1 dhidi ya Verona. Yanga kimya kimya kimya, Zahera sasa atetewa. Mwakyembe aomba sitimuliwe kwa kuwa amepambana katika shida na raha, timu kujichimbia leo. Kwa ni habari ambayo haijaisha, lakini ndio hivyo. Zahera wengine wanamtetea, lakini wengine wanasema hapana, haiwezekani. Usemsa asema subirini mabao zaidi. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza pamoja na mwisho. Katika masuala haya kupitia magazeti kwa siku ya leo, mtazamaji wa TBConline, endelea kutufuatilia YouTube, Instagram, lakini kote ambapo unaweza kutupata, na tazama TBC Tanzania Safari Channel, TBC FM, lakini pia TBC Taifa. Mimi naitwa Anwar Mkama kwa sasa. Endelea kutazama vitu vingine ambavyo vinapatikana hapa katika mitandao yetu. Asante na kwaheri.